Chawi hilo linakuja na linazidi kupendeza, sijui linafata nini huku.
Ukisikia shangwe zinapigwa kwa wingi, ujue wanaume ndo tunaingia. Usituone sisi ukiona tunasonga mbele, nachotakiwe kubali pisha njia, wenye ndevu hao hao.
Niambie Mr. Misifa, naona umefika mjini sasa hivi unajiona wewe tu, na nimekusikia toka mwanzo shobo unaimba, sijui ukisikia shangwe zinapigwa kwa wingi, wanaume kwa wanaume gani uliokuwa na wewe? Imekukaa miwani utasema fundi gereji.
Ba, yani wewe utaishia kutuangalia wenzio tu tukipambana na maisha. We subiri kuja kwetu kuja kudusia.
We Makonde, umepigaje hapo? Kupambana kupambana nini wakati kuna ndugu yenu alikutangulieni, alitoka zake huko kwa mbwembwe mpaka hapa mjini, tena alishikika kwelikweli, lakini mwisho wa siku akaishia kwenye Kajala wani na Kajala tu, hakuna chochote alichofanya. Na wewe hizo mbwembwe zako endelea nazo tu. Sasa kama wewe mwanaume kweli, sogelea kwanza karibu yangu, maana sijakusikia ulichokiongea.
Ba, uzaliwa chitoli ndo unatuona sisi wa shamba. Naijua hiyo. Mimi siyo potongoma kama unavyofikiri wewe. Sijingo.
Umestukia eh? Yaani ungenyanyua unyayo yako mmoja tu, yaani leo ningekunyonya macho hapa hapa bila ya hata huruma.
Hey baby, natamani twende tukaogelee kidogo.
Ah baby, mi sijui kuogelea bana.
Sai, vipi? Mbona unaonekana kama leo hauko sawa hivi?
Hapana da Sofi, mbona mi niko sawa tu. Niko tu kawaida wala sina tatizo lolote lile.
Sio kweli, unaniongopea Sai. Mi nawe tuna mwenzi hapa ofisini, hivyo nakutambua vizuri. Hebu niambie, nini kinachokukwaza? Naweza nikakusaidia.
Hebu sogea basi ukae hapa nikuhadisie japo kidogo, lakini da inauma sana dadangu Sofi.
Okay, go ahead, Sai. Niambie.
Kiukweli katika maisha ya binadamu siku zote tunahangaika, lakini kikubwa kuhangaika kwetu ni kwa ajili ya familia zetu, na hakuna familia ya mwanaume isiyokuwa bila ya mwanamke. Kinachonifanya leo nionekane siko sawa dada yangu, ni ngoja tu nianze nikupe hii hadithi kiufupi. Mimi nilikuwa na mke wangu
Hivi baby, kwa nini mimi na wewe hatukujuana mapema?
Hata mimi pia najiuliza, maana sijawahi kupata raha ya mapenzi kama naipata nikiwa na wewe pamoja.
aliyesema mapenzi bila ya hela, hakika katukosea sisi tusio na hela. Wenye hela wanafaidi na wanatudhulumu. Haya bwana, sina cha kusema. Na macho yangu Beatrice huyu huyu. Haya bwana,
Ama kweli, pole sana Sai. Kiasi usiwe sawa siku ya leo. Ndio yaliyokukuta hayo.
asante sana dada Sofi. Na kinachoniumiza zaidi, huyo mtu ambaye yuko naye kwa sasa, sina uwezo wa kumgusa kwa chochote kile.
Kwa nini Sai? We yule ni mkeo na haujamwacha, hivyo una haki ya kwenda hata kwenye sheria, hata BAKWATA pia.
Ni kweli dada Sofi, lakini nahisi nikienda huko najaribia maisha yangu mwenyewe, maana nina ndugu na wazazi kijijini wananitegemea mimi pia. Ndio maana nimekuja mjini kupambana huku kwa kila hali, ili na wao niweze kuwasaidia, ila mapenzi yananiumiza.
Sai, inakuja, ngoja nimwangalie, huenda akawa ni mteja wetu, maana naona ameelekea moja kwa moja ofisini kwangu. Oh, Wifi Beatrice za kuadimika, leo ndio umenikumbuka jamani, za masiku.
Ndio maana nimekuja, nimekumiss pia wifi yangu.
Okay, basi twende tuongozane kwenye meeting room ili tukaongee kidogo, maana kuna mfanyakazi mwenzangu mpya pia, uje nikutambulishe kwake.
Sawa, asante. Hey, umesema meeting room, mbona hamna mtu hapo?
Ah, si unajua ni mgeni kwenye kazi, Huwa anapenda kujibidisha na kazi huyo, lakini pia leo namuona kama hayuko sawa. Huenda atakuwa yuko ofisini kwake huko amepumzika, lakini karibu tukae wifi yangu tuongee kidogo.
Ehe, niambie habari za masiku wifi yangu.
Nzuri, lakini sema wifi wewe ni mbaya. Yaani umenisusa takriban miezi miwili sasa hujaja hata kunitembelea, si ofisini wala nyumbani kwangu. Au kaka amekukataza kuja kwangu au kuja kuniona?
Hapana bana, wala hajanikataza. Na hata hivyo mi sio mkaaji, nimepita tu mara moja kukuja kukusalimia, ila weekend nitakuja kukuona nyumbani kwako.
Basi sawa, wacha basi nikusindikize hata nikutoe kidogo wifi yangu, lakini pia nakushukuru sana kwa kuja kunitembelea, maana nilikuwa nimekumisi mno wifi.
Okay, sawa.
Hey, odi. Oya mchizi wangu Abunuwasi, fungua mlango, niko nje hapa.
Pita pita, mlango kwazi huo, mlango kwazi, pita pita ndugu.
Ni aje mwanangu? Habari za masiku rafiki yangu.
Mzuka mzuka, nipange mwanangu Kibeua.
Wala, nimekufuata mchizi boti, nataka twenzetu kwenye kampuni kule, kampuni ya vitabu tukaombe kazi. Mwanetu Sai amepata na ana mwenzi saizi anapiga kazi tu.
Sai gani? Yule Mmakonde?
Ndio mwenyewe mwanetu.
Ah, lile chawi lile jamaa. Na juzi kati hapa nilikutana nalo. Limekuja na miwani miekundu utasema fundi saa. Mimi siendi kokote. Maana sina uchawi wa kumfikia yule bwana mkubwa. Anaweza ataka ntoa mtu shingo. Si unajua asili ya Makonde?
Ah, acha zana potofu Abunuwasi. Twenzetu tukajaribu zali, tutakosa madili bana.
Ah, sema mwanangu Kibeua, yani wewe uking'ang'ania kitu bwana. Poa, twenzetu tukaone. Lakini huko mambo yasija kabadilika, maana lile jamaa ni chawi kama nilivyokuambia. Lisiende likantoa mtu kafara, maana wana kauli mbiu ukisimama nchale ukiinuka nchale. Lakini poa, twenzetu tuka testi zali.
Ulienda wapi Sai? Maana nilitaka nije nikutambulishe Mrs. Boss. Nimerudi sijakukuta.
Nilijisikia kiu, hivyo nilienda kupata juice kidogo hapo nje.
Sawa basi, naenda uendelee na kazi zako.
Sema nini dada Sofi? Mimi nilikuwa naomba ruhusa, maana hali yangu naiona kama haiko sawa. Nilikuwa naomba ruhusa angalau leo nirudi nyumbani, nitarudi kesho kazini.
Kipi tena kikukwazacho Sai?
Nahisi maumivu tu ndani ya kichwa changu dada yangu.
Hey boss, mzigo nimeshafikisha sehemu salama. Nimefata malipo yangu hapa.
Oh, nashukuru na nakuamini sana. Kesho asubuhi nitawasiliana na sekretari wangu ufuate malipo yako pale ofisini kwangu.
Sawa boss, na vipi kuhusu usalama wa mazingira huko kazini kwako? Maana mimi si unajua sifanani na mazingira ya ofisini boss.
Ah, usijali kwa hilo bana. Habari ya kazi dada?
Mzuri, nikusaidie nini?
Kwa majina naitwa Kibeua, mtafutaji, mpenda kazi na mwingi wa mahitaji.
Oya babu, oya babu, hujaja peke yako hapa. Tupo wote dada. Mimi naitwa Abunuwasi, tajiri wa ucheshi na ni mtu wa karibu sana na watu. Ila shida yangu au na ugomvi wangu ni mmoja tu, ukininyima msosi.